Sio kila unachokifanya uwanjani, aidha ni kwa uzembe wako au ni bahati mbaya, basi kila mtu atachukulia ni sawa na vile ambavyo ulivyokuwa unafikiri. Hii ni comment kutoka kwa legendari wa soka Roy Keane kwenda kwa David De Gea. Unataka kufahamu amemwambia nini na uzembe gani ambao ameufanya David De Gea? Karibu sana kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Jana ulikuwa ni mchezo wa raundi nyingine Epl, ambapo ilikuwa ni ligi ya Uingereza. Walikutana Everton katika dimba la Goodison Park dhidi ya Manchester United. Mchezo huo ulimalizika kwa bao 1-1. Hii ni sare ambayo iliwapunguzia pumzi kidogo Chelsea, kwa sababu kama United jana angefanikiwa kushinda basi wangesalia alama moja kuweza kumfikia Chelsea the Blues. Sasa jana goli ambalo walilipata Everton ambalo lilipachikwa kambani na Calvert-Lewin ni goli ambalo lilizushwa kwa uzembe wa David De Gea baada ya kutaka kupiga mpira, huku Calvert-Lewin alibloki mpira ule na kuingia wavuni. Lakini baada ya hapo Bruno Fernandes dakika 31 aliisawazishia goli la kurudisha Manchester United na mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini mchezo huo ulipokuwa mapumziko, legendari wa Manchester United, namzungumzia Roy Keane, alizungumza kuhusiana na uzembe wa David De Gea na ameonekana kutoridhishwa na kitu ambacho amekifanya. Roy Keane kutoka Sky Sports alizungumza hivi: kama mimi ningekuwa mchezaji au kocha ningemuua kwa uzembe ule, ningemnyonga wakati wa mapumziko. Hakuna haja ya samahani. Roy Keane ni moja kati ya watu ambao wameweka heshima kubwa sana katika ligi ya Epl na ni moja kati ya watu ambao hawawezi kusahaulika katika historia ya soka, hususan katika klabu ya Manchester United. Jana ameonekana kutoridhishwa na kitendo cha David De Gea kufanya uzembe ule, lakini uzembe huu unatokea katika timu tofauti tofauti. Hata katika fainali ya michuano ya Champions League ilikuwa hivyo baada ya Liverpool kuingia dimbani dhidi ya Real Madrid katika fainali hiyo. Kipa wa Liverpool Karius aliwahi kufanya tukio kama hili na kutaka kupiga mpira huku Karim Benzema kubloki mpira ule na kuingia wavuni. Huku Karius baada ya mchezo huu kumalizika alionekana kulia sana na kuomba samahani mashabiki wa Liverpool. Sasa jana tukio hili limeendelea kujirudia tena kwa David De Gea, lakini Roy Keane ameonekana kutoridhishwa. Kama yeye angekuwa ni Ole Gunnar Solskjaer basi moja kwa moja angemuua David De Gea. Hii unaichukuliaje mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo chini. Sports Update ya SamMisago TV inapewa nguvu na MBet. Hawa ni nyumba ya mabingwa ambao sasa hivi wamekurahisishia, unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Cha kufanya, pakua app ya MBet then bet bila mipaka. MBet, hawa ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Eid Mola, make sure na subscribe YouTube channel yetu kuweza kupata mengi zaidi ambayo nitakuwa nimekusogezea ya kimichezo. See you next time.